Sekta ya sukari, na hapa tunachotaka ni kwamba kufikia mwisho wa mwaka 2024 tusiwe na nakisi ya sukari nchini. Tunategemea kwa uwekezaji ambao tumeshauvutia hadi sasa, kuanzia mwisho wa mwakani Tanzania hatutakuwa na mahitaji ya sukari kutoka nje, tutakuwa na ziada ya sukari ambayo tunaweza tukaiuza. Na hii ni sukari ambayo tunaitumia majumbani, tunaita domestic sugar, ni tofauti na ile ya viwandani, industrial sugar. Lakini katika uwekezaji, na ni muhimu hili nikalizungumza wazi, katika mafanikio ya kituo cha uwekezaji katika miaka kadhaa iliyopita ni kufikia hii asilimia 100 ya utoshelevu wa sukari. Tunavyozungumza leo tuna kiwanda, tuna wawekezaji mpya wa sukari walioko Kigoma wanaitwa Rai Sugar, na wenyewe ni mmoja wa wawekezaji wetu wa kimkakati. Tuna wawekezaji wapya wako Dodoma, kuna wawekezaji wapya kijiji cha Kitere wanaitwa SJ Sugar wako Mtwara, lakini pia tuna wawekezaji wapya kutoka India ambao tunawatafutia eneo sasa Busega kule na kwenyewe waweze kuzalisha sukari. Kwa kufikia mwishoni mwa mwakani hatutarajii kuwa tena na nakisi ya sukari ile ambayo tunaitumia katika matumizi yetu ya ndani. Lakini pia hata industrial sugar, ningewaomba pia wanahabari na wahariri kutembelea kiwanda cha Mkulazi. Kiwanda cha Mkulazi ndio kiwanda cha kwanza ambacho kitakuwa kinaweza kufanya refined sugar processing kwa Tanzania. Kuna chenyewe kinategemea kuanza uzalishaji mwisho wa mwaka huu, kiwanda cha ubia kati ya NSSF pamoja na shirika la uzalishaji mali la magereza, na lenyewe kitakuwa kiwanda cha kwanza kinachozalisha industrial sugar. Na tunaamini pia na yenyewe kadri tunavyoendelea kuvutia uwekezaji na lenyewe mahitaji ya industrial sugar tutayakamilisha kwa asilimia 100.
MamaYukoKazini.